Ndugu zangu, nimepitia kidogo sana utekelezaji wa mambo yaliyotekelezwa ndani ya miaka 5, lakini nimepitia na nimeona kauli mbiu ya uchaguzi wetu huu mwaka huu inayosema UWT simama na Samia kwa maendeleo ya taifa. Ningependa nifanye marekebisho kidogo. Najua hii ndio kauli mbiu mliokuja nayo UWT, lakini ingesomeka UWT simama na serikali kwa maendeleo ya taifa, kwa sababu tukisimama na serikali tunasimama na taasisi, tukisimama na Samia tunasimama na mtu. Wenzetu wanatuambia tuwe wa malengo kuliko wa watu, na katibu mkuu amesema hapa. Kwa hiyo tujielekeze zaidi kwenye malengo kuliko kwenye mtu. Nasema tusimame na serikali kwa sababu twende tukafanye maendeleo ya taifa bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Wote kama Watanzania tunatakiwa twende tusimame na serikali tukafanye maendeleo ya kitaifa. Lakini niseme moja katika matakwa ya kikanuni katika mkutano huu ni kueleza utekelezaji wa shughuli za jumuiya kwa miaka 5 iliyopita na mpango wa miaka 5 ijayo. Tukiangalia malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hii ya UWT, na waasisi wetu wako hapa. Malengo makubwa yalikuwa kwanza, kuunga nguvu kwenye ukombozi na kutafuta uhuru wa nchi zetu. Hayo ndio malengo ya awali. Lakini tukitoka hapo, malengo yaliyofuata ambayo tulikuta mama zetu wanaendelea nayo ni ukombozi wa kiuchumi na kijamii wa wanawake ndani ya Tanzania, jambo ambalo mama zetu walienda nalo vizuri na wakatukabidhi na sisi. Sasa nimeisikiliza vyema risala ya katibu mkuu kwenye utekelezaji wa mambo yaliyofanyika ndani ya miaka 5, ingawa sijapata bado muda kupitia taarifa, lakini naamini kwamba risala ile ni summary au ufupisho wa taarifa ile kubwa. Na kwa ujumla mambo yaliyotajwa, kwanza tuanze na lile la wanachama kwamba katika mwaka 2017 hadi 2022 ongezeko la wanachama ni wanachama 86,288. Sasa ndugu zangu, ukichukua idadi hiyo ukiigawa kwa mikoa 32, na tukijua kwamba mikoa mingine ni midogo sana, hasa ile ya Zanzibar. Kwa hiyo kila mkoa umerecruit au umeingiza wanachama wapya 2697. Sasa hii si kazi nzuri sana, na tulikuwa tuna fursa nzuri sana kwamba nchi imetulia, heka heka za kisiasa ambazo zinatushughulisha hazipo. Kwa hiyo tungetumia muda huu kuweka wanachama wengi zaidi ndani ya UWT kuliko tulivyofanya. Lakini ngazi ya pili tumefanya makongamano ya kuhamasisha na kueleza kazi zinazofanywa vizuri na serikali, na hili nalo nalipongeza. Kazi ya tatu ni kuendesha miradi ya kiuchumi katika ngazi mbalimbali za jumuiya, na hapa nataka niseme kidogo kwamba tuna miradi ambayo tunaifahamu ya kawaida ambayo sana ni vibanda vyetu vya UWT, labda mashine za kusaga, miradi mbalimbali ambayo tunayo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba miradi hii haijatupa nguvu kubwa ya kiuchumi, bado haijatupa nguvu kubwa ya kiuchumi, bado tuna shika shika hapa na pale. Wito wangu kwa jumuiya ni kwenda kufanya miradi mikubwa itakayoipa jumuiya nguvu ya kiuchumi. Nilikuwa naona wakati tunajiandaa kuingia kwenye mchakato huu wa uchaguzi Kamati mbalimbali zilifanywa kuangalia kupatikana fedha huku kule huku kule, kitu ambacho baadaye nikasema hapana, msisumbuke. Nikamtaka chama atoe fedha, nami nikatoa fedha, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado miradi tulionayo haijawa miradi mikubwa ya kutupa nguvu ya kiuchumi katika jumuiya. Kama mnavyojua, uwezo wa kiuchumi hununua uwezo wa siasa tusiposimama vizuri. Kwa hiyo tusiposimama vizuri, na kwa sababu hatuna nguvu ya kiuchumi, huenda tukanunuliwa kisiasa. Naomba twende tukajipange vizuri na miradi mizuri ambayo inaweza ikatupa nguvu. Lakini pongeze kazi ya kuboresha miundombinu, jenga jengo la ofisi makao makuu, lakini nyumba za watumishi ingawa hazijesha, lakini bado zitaendelea kujengwa. Kwenye maslahi ya watumishi ni jambo la chama kwa ujumla wake. Tuliamua kukuza maslahi ya watumishi, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya na makatibu wetu wa jumuiya. Tumekuza maslahi yenu ili chama kiende vizuri, na tumeweza kufanya hivyo kwa sababu chama kimepata uwezo wa kiuchumi kutokana na miradi mikubwa iliyowekwa kwenye chama. Na hapa nipongeze sana viongozi wa chama, lakini pia wale waliostaafu kina Mzee Mangula kwa kuweka miradi hii mikubwa ambayo chama sasa kinaendesha vizuri, kimepata nguvu na hatimaye tuna uthubutu wa kuboresha maslahi ya watumishi wetu. Ndugu zangu, tukirudi nyuma kwenye madhumuni ya UWT, nilikuwa naona kuna kazi kubwa zaidi ambayo tungeweza kufanya, bado hatujaifanya. Ndani ya nchi yetu tuna utekelezaji wa mpango wa miaka 5. Huu ni mpango wa tatu, miwili ilishatekelezwa nyuma, huu ni mpango wa tatu. Na katika mpango ule tulijipanga na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kubwa ambalo tulijipanga nalo ni kujenga uchumi shindani, uchumi utakaotokana na viwanda kwa ujumla wake. Lakini humo ndani tukavunja vunja, tukasema tutakwenda kuimarisha hali ya maisha ya watu, tutakwenda kuhakikisha kuna utulivu na amani ili kuleta umoja na mshikamano. Tukasema tutakwenda kujenga utawala bora na utawala wa sheria. Tukasema tunakwenda kuhakikisha kuna kuwepo na jamii iliyoelimika na kujenga uchumi madhubuti. Sasa haya ndani ya serikali tunakwenda nayo, lakini ukiyachambua moja moja, mengi ya haya yanakwenda kunufaisha wanawake, lakini sijawaona wanawake mkisimama vizuri kuyafanyia kazi haya. Sijawaona kusimama vizuri kuyafanyia kazi haya. Sijatizama mpango wa baadaye, lakini niombe sana jumuiya, nendeni mkajielekeze kwenye mpango huu. Kuna mambo tele chungu mzima ambayo jumuiya yetu ingeweza kusimama kuyafanyia kazi sambamba na serikali, na tukaweza kuja na mambo makubwa ambayo kwenye mkutano mkubwa kama huu tungeweza kuyaeleza na kusema tumefanya haya. Tunaweza kujijenga vyema kisiasa kama tutasimama imara kwenye au kushiriki vizuri kwenye utekelezaji wa mambo haya. Sasa niseme mambo mengine ambayo serikali yenu imetafsiri tunaposema kujenga uchumi shindani, serikali imejipanga kufanya nini? Tumejipanga kuimarisha, kujenga miundombinu muhimu kama barabara, reli, maji, usafiri wa majini na angani, pamoja na upatikanaji wa umeme au nishati ambayo inaweza kuaminika. Sasa inawezekana kabisa katika utekelezaji wetu mengine hatujafanya vizuri, lakini mengi ya haya kienda kwenye barabara, Kubwa na zile za ndani za mawilayani. Wakuu wa mikoa mko hapa na wakuu wa wilaya mko hapa. Nadhani mnashuhudia fedha zinazokuja kwenye kupasua barabara. Lakini kwenye reli Kadogosa yuko hapa, anafanya kazi nzuri, na sasa tunakwenda kumpa mkandarasi kipande cha mwisho cha sita kitakachotoka nadhani Tabora kwenda Kigoma. Ni kipande cha mwisho, tumefanya vizuri. Kwenye maji, ndugu zangu, kwenye maji, na hapa ndio inamgusa mwanamke moja kwa moja, ingawa barabara na reli nayo inawagusa wanawake si moja kwa moja, lakini maji moja kwa moja. Tumeweza kutoka kwenye asilimia nadhani ilikuwa 74 wakati mnanikabidhi kazi hii, na sasa tuko kwenye asilimia 80 na ilani ya uchaguzi imetutuma twende kwenye asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini. Baadhi ya miji na baadhi ya maeneo tuko kwenye asilimia 100. Lakini usafiri wa majini na angani, na kwenye tunajitahidi umeme, bwawa liko asilimia karibu 80 kumalizika. Karibu tutakwenda kufanya majaribio ya kujaza maji kwenye bwawa na tuone jinsi yanavyoingia. Tuombe Mungu mvua zinyeshe, mvua zinyeshe vizuri ili tuweze kuweka huko. Sasa ndugu zangu, mambo yote haya pamoja na maendeleo ya watu na huduma za jamii. Na tunaposema maendeleo ya watu na huduma za jamii ni maeneo ya elimu, afya, maji, umeme vijijini na mambo kama hayo. Lakini pia kuna kazi ya kupunguza umaskini na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kazi ambayo nayo kupitia mifuko mbalimbali na TASAF imefanywa vizuri, na hatua za kukuza uwekezaji ndani na nje ya nchi nazo tunazifanya vizuri. Sasa ukiangalia yote haya, sisi kama jumuiya tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kuingia, ya kuyajua, ya kuyasemea, tuyaseme kwa watu ili tujenge chama chetu, kuipalilia nguvu serikali yetu. Ukisoma kwenye taarifa ni makongamano ya kusema haya. Nilikuwepo kwenye makongamano, naomba kule mbele basi tujitathmini na turekebishe aina ya makongamano tunayokwenda kuyafanya. Sasa ili tuweze kuingia na kufanya kazi na serikali vizuri kwenye hii, lazima kama nilivyosema turudi nyuma tuangalie misingi na madhumuni ya UWT ilikuwa kitu gani. Tukirudi kule na tukijiweka vizuri, tunaweza kujipanga vizuri sasa tukaenda sambamba na serikali yetu, na hasa wakati huu kwamba chama na serikali vinaletwa pamoja ili viweze kufanya kazi pamoja.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.